Siku. Na nimeona mkora mwingine huko Siaya akasimama ati anaanza kuuliza eti Wakenya wanaenda wapi, na ako ndani ya serikali, anakimbia na magari ya serikali, akikula pesa ya serikali.
Kama nani huyo?
Huyo ni Raila Amolo Odinga.
Wewe, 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 wewe.
My friend, kitu ambao nataka kusema, sisi kama wananchi hatutakubali tena kuweza kuchezewa game ya pata potea na ule mzee wa Siaya. Wakenya zaidi, Wakenya, mtoto wa 24 years,
Ungeongea hapa kama si yeye.
msichana hapa Ruaka, msichana wa hapa Ruaka amekuwa kidnapped.
Ungeongea hapa kama si yeye. Ungeongea hapa kama si yeye.
Tafadhali, huyu jamaa ananidisrupt.
Haiwezekani.
Chukua hizi vitu ongee.
Kwanza mguu yako inanuka.
Ongea basi, ongea.
Alafu uende.
Ukishaongea uende.
Sawa.
Wacha ongea aende.
Asante sana Wanjala kwa kutusi Raila Amolo Odinga. Huyo ndio baba mtakatifu wa Kenya. Na wewe mwenyewe hata una adabu, unatusi baba yako. Ungekwaro hapa kama si yeye. Okay, mada. Naenda kwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka amesema ati anataka apewe urais. Tunataka mimi usiku wa manane namwambia aitishe maandamano siku 3 tu. Siku 3. Alafu tutampea uongo. Acha kwenye point kwenda huko. Unakumbuka uko ngoko ngoko hapa. Kalonzo Musyoka 207 ulinyanyasa baba. Ulinyanyasa baba kwa sababu wewe ni watermelon. Sasa tunataka Wakenya wengine wanasema ati afadhali Kalonzo ama afadhali Matiang'i. Na Matiang'i pia ajipange. Kalonzo wanasema ati ni wewe, na hao wanajua ile makosa walifanya wakati wa Azimio la Umoja. Azimio la Umoja waliambiwa tuungane, Wakenya wakaungana kila kabila. Sasa kabila moja ndio inalalamika ati afadhali Kalonzo. Mbona wasemi afadhali Raila? Sasa wanasema baba, eri baba arudi Kenya ndio awatetee. Sasa ilikuwa ni maombi. Mtado wanataka tena ati mchawi arudi. Sasa huo mchawi ako weyu. Masani yako.
Nilikuwa nasema namna hii. Sisi kama Wakenya hatutakubali tena kuchezewa na ule mzee amekuwa akitupigia PR kila miaka 10, kila miaka 10. Mimi nataka kuambia yule mzee Raila Odinga, kama utaanguka hiyo kwenda kabisa. Wacha kukuja hapa kutusumbua. Mtu anakula kwa serikali, kesho anakuja kutuambia ati Wakenya wanapotea sijui nini. Na anajua vile watu wanaenda, hata anajua mpaka mahali hao vijana wako. Anakuja hapa kwa media kutupigia kipindi kwamba si hao wana kidnap watu. Hata huyu mkubwa wa mapolisi ametoa ripoti akasema yeye hajui hiyo maneno. Sasa sisi wananchi lazima security hakuna hii Kenya. Kuwa security at your own. Ukiona mtu anakuja hapo na umjui, shika rungu, shika panga, okota yeye. Hakuna maneno ingine, hakuna security sahi.
Hata akikufuata.
Wacha nikuambie, ukiona Mkenya anakuwa kidnapped, Mkenya mwenzako usimuache aende kuangamia. Kamata kitu yoyote iko karibu na wewe. Kama ni mawe, piga hiyo gari mpaka ipasuke. Sababu hatutaendelea kupoteza vijana wadogo wadogo. Mimi Uhuru Kenyatta alikuwa mlevi. Sikuwahi ona mtu kutoka kwa kijiji anakuwa kidnapped ati sababu Ruto anaogopa ati kuambiwa ukweli. Kwani ukiambiwa ati sasa hivi nikiwekwa kwa sanduku ati nimekufa na niko hai, siku yangu kama imefika Mungu akunichukua, si atanichukua tu. Nini inakuuma? Unajua Ruto pia anacheza vitu zingine PR za ujinga. That's why I'm saying I'm talking to Kenyans. I'm talking to Kenyans. Lazima tukuwe na security. Wewe mwenyewe ukuwe security na ukuwe security kwa Mkenya mwenzako. Sababu 2027 unajua Ruto anajaribu kutuingiza uoga.
Ati sasa ikifika wakati ati akisema vijana oe, tunaenda. Yule mzee wa Bondo akikuja kuanguka yeye akisema vijana oe, ataenda kufanyia kwa Mama Ida. Mimi nataka kuambia ukweli, hatutakubali tena. Sisi hatuwezi kukufa kila ovyo ovyo. Vijana hawezi okotwa okotwa kila mahali kila mahali. Saa hii vile nawauliza Wakenya, wananchi, mimi wacha niwaulize. Saa hii Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, William Samoei Ruto, si wanakula nyama? Sisi tunakula nini? Saa hii tunanusa tu na hao Wakinyamba ati sisi tunuse. My friend, 2027 Wakinyamba hatutanusa. In fact, tutaokota wote nyumbani. Hatutakubali kama wananchi kuendelea kunyanyaswa. Mnanisikia? Maybe wewe ndio next. Maybe wewe ndio next. Mimi nawaambia ukweli, maybe wewe ndio next. Ukuje ukikuwa kidnapped. Sisi kama Wakenya tutasimama na Wakenya wenzetu. Wale vijana wote wamekuwa kidnapped. Mimi nataka kuambia mapolisi, mfikirie ati wewe utakuwa polisi miaka yote. Hata uko na mtoto watu, hata nilisikia wanatutumia Twitter ati sisi tuwaongelele wajalipwa. Wewe unaenda kukidnap mtoto wa mtu na